Nawasalimia Watanzania wote katika jina la Yesu. Huu ni ushauri wangu binafsi kama Mtanzania na kama mtumishi wa Mungu. Wakati huu mataifa karibu yote ya Afrika yako kwenye lockdown, ninawaomba Watanzania wote tuweze kuziona opportunity za kufanya biashara na kupata pesa wakati watu wengine wako ndani wamelala. Kwa mfano, Wakenya huwa wanapeleka vitunguu Ulaya yote, lakini vitunguu hivi huwa wanavitoa Manyara. Wanatoa Manyara vitunguu wanavipeleka mpaka Kenya, wana export Ulaya yote. Na sasa hivi Kenya iko kwenye lockdown. Kwa hiyo nilikuwa naomba waziri wa kilimo na wahusika wote, tafuteni utaratibu ambao hivi vitunguu ambavyo huwa vinachukuliwa na watu wa Kenya kutoka Manyara wanavipeleka Kenya na wanasambaza Ulaya yote, Ulaya yote huwa inapata vitunguu vya kutokea Kenya, lakini Wakenya wanavitoa Manyara. Kwa nini sasa waziri wa kilimo na wenzako msifanye utaratibu kutafuta opportunity ili wale watu ambao wako Manyara kule watuuze vitunguu moja kwa moja Ulaya? Tutumie hii lockdown sasa kuuza, wengine wako ndani, sisi tuuze vitunguu. Na naomba kila mtu atafute opportunity yoyote wakati huu. Kuna utajiri wakati wengine wamo ndani, wasije wakatoka ndani na sisi tuliokuwa nje tukafanana na wao. Basi iwepo tofauti ya aliyekuwa ndani amelala na aliyekuwa nje anazurura. Sisi tutafute opportunity zote to export na chochote kile chenye uwezo wa kutusaidia. Mungu akubariki. Haya ni maneno ya hekima kutoka kwa mtu aliyeiona kesho. Mungu akubariki, songa mbele, tupendane Watanzania.